Tayari tumeshafungua lango la KambiYaChifu Jumatatu ya leo.
Sasa baba mdogo, huwa waambua mwizi ni mwizi na usifiche mwizi kabisa.
Baba mkubwa. Kabisa. Kabisa.
Sasa kuna bwana mwingine na rafiki yake walienda kanisani.
Hey. Aha.
Huyu jamaa akamwambia yule rafiki yake, amwambia bana, wewe sikiza bana, baada ya ibada hapa wewe mzuie zuie kidogo huyu kasisi, wewe mzuie zuie tu, poteze poteze rada tu, nataka kwenda zangu kule kwake, nataka kuchepuka na bibi yake.
Eh. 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 Eh, mpoteze rada. Eh. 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 Eh.
Nataka kuchepuka na bibi yake. Wewe muulize ulize maswali tu ya kininio tu ya kipuzipuzi tu, umwekeke hapa, mimi natenda nafanya mambo yangu kule.
Mm. Naenda kule.
Jamaa akaona si best yake, akaona freshi.
Mm. Mm.
Baada ya ibada pale bana, jamaa nkaa mwita kasisi kando, akamuuliza uliza maswali ya Biblia, mengine hata hayana msingi kabisa, lakini yamuuliza hivyo hivyo kasisi.
Mm.
Kisha mwisho akajiona kwa vile anavyofanya si sawa, si sawa kwa wacha sasa mtu azini na bibi ya mchungaji.
Mm. Mm.
Roho ikamwambia hapana, si freshi anayofanya. Akaamua wacha amwambie kasisi ule ukweli.
Mm.
Akamwambia kasisi, bana, samahani bana, lakini uona yule rafiki yangu yule so and so, basi yachepuka na bibi yako.
Mm.
Hata ndo alikuwa niambia ni zuie zuie hapa kidogo nikuulize ulize maswali ili apate kuwa na muda na bibi yako huko nyumbani amekwenda kwako huyu.
Mm. Mm.
Yule kasisi akaangalia, amwambia hiyo bako vipi?
Mm.
Manake mimi bibi yangu aliaga kitambo.
Ah.
Bibi yangu aliaga kitambo, sina mke mimi. Huyu awe ana njama gani huyu mpaka akwambie hivyo? Kisha kasisi akafikiria, akajiwa na jawabu.
Eh.
Akamwambia, we kimbia nyumbani wewe.
Eh.
Wewe kimbia kwako. Manake wazi huyo jamaa hafati huyo bibi, ati bibi yangu mimi.
Eh.
Yuafata bibi yako, nenda nyumbani ukafa, nenda haraka sana nenda. Alipofika akaenda pata besti yake yuko hapo.
Ah.
Kumbe uzembe yopiga na huyo bibi ya rafiki yake.
Ah.
Uone sasa changalaze hii.